Bwana, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Uko poa?
Salama.
Salama.
Tabasamu ni kubwa sana.
Eh, kweli.
Ni ubingwa tu peke yake.
Ubingwa, ubingwa kwa sababu ni jambo zuri, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Alafu nafasi zetu hizi hizi. Tumemkaribisha kijana mpya hapa naye ana enjoy kukaa mwisho huko.
Inasemekana kijana kavamia bogi.
Hamna kavamia kwa sababu kaona mimi mkongwe nimemuita, kwa hiyo hamna mtu atakayemtoa.
Sasa wanamsumbua sumbua hapa, wewe unamtetea?
Hawezi kusumbuliwa huyu, mimi ndo nimeshamteua kakaa hapa hapa, ndo nafasi yake, hatoki naye.
Ah. Upo chini ya ulinzi mzuri.
Ah, niko na Doni.
Huyu Doni.
Doni.
Ni Doni.
Bwana Kibwana Shomary, kuna nyakati ulitrend sana. Na moja ya vitu ambavyo vilitrend na neno limebaki yani katika mitandao ya kijamii na hata katika jamii. Kazini kwangu kuna kazi. Mtazamaji, hizi ni harakati tu za ubingwa. Aziz Ki amekuwa akiwalowesha wenzake katika sehemu zile za sherehe ama shamra shamra za ubingwa, lakini safari inaendelea. Kwa hivyo tuvumilie tu ya kwamba shamra shamra hizi zinapelekea mpaka.
Nimemkaribisha kijana.
Umemkaribisha?
Eh, nimemkaribisha.
Hebu mkaribishe watu waone kabisa.
Karibu kwenye hii nafasi, usitoke tena hapa. Mimi nipo hapa miaka mitatu anaweka.
Serijo. Tatu tena. Tatu juu ya tatu.
Sawa, Kibwana, stories zilikuwa nyingi wakati ule ulipoandika ya kwamba kazini kwangu kuna kazi. Hivi ulikuwa unamaanisha nini mzee?
Hamna, kwanza ile posti na sio ya msimu huu. Ni toka misimu miwili nyuma. Kwa hiyo watu wamekalili kwa sababu msimu huu sikupata sana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wao ndio wamekuwa wakiongezea kile kitu kwamba kazini kwangu kuna kazi. Of course lile neno kazini kwangu kuna kazi, hata we kwa kazini kwako kutakuwa na kazi kwa sababu hakuna kazi nyepesi. Ndio maana yake, ndio kitu ambacho nimemaanisha.
Sawa.